Mathare United tena pale katikati, inawekwa mbele huko, anatafutwa Makwata, anajaribu kukimbia lakini mpira unakwenda kwake goalkeeper Bernard Jairo bila kupoteza wala nukta. Kipindi hiki cha kwanza inapigwa fupi, pigwa moja safi kule, lakini goalkeeper anapangwa nisha ule mpira. Bernard Jairo anaruka vizuri hapa mithili ya nyani, anachanganya miguu. Masika Omweri, Omweri Masika anaweka pale, hatari kwenye lango. Ouru anapangwanisha mpira. Bernard Jairo alikuja vizuri, Ouru Brian akamwangalia goalkeeper ameketi namna gani Bernard Jairo, lakini Jairo alikuwa amemakinika, akamwangalia pia Brian Ouru mrefu sana, akapiga safi, ruka vizuri Bernard Jairo, goalkeeper wa Nai Boys akautoanisha, inakuwa ni
Anyua kidole chake kuashiria kwamba hayupo kwa lisha haramu.
hatari kwenye lango tena, piga tobo nyingine hapa goalkeeper Bernard Jairo anafanya mambo yake, shika ule mpira bila wasiwasi wowote. John Makwata
Wakati uliopita amefunga magoli mawili John Mark Makwata dhidi ya Bidco United, na dalili tosha kwamba anategemewa pakubwa leo hii, mojawapo wachezaji wanategemewa pakubwa leo hii kwa kupendua meza kibabe dhidi ya timu ambayo imejipanga vizuri. Unaposema timu hii kuna Wangaya, kuna Omala, kuna Karamor na kadhalika.
hatari kwenye lango kule, lakini goalkeeper anaushika ule mpira bila wasiwasi wowote. Defender Kevin Osanya anaandaliwa pasi safi pale katikati, mpira unazuiliwa tena, hatari kwenye lango. Ouru inakuwa namna gani peke yake hapa, anakosa nafasi ya wazi. Referee anapuliza kipenga hapa kuashiria ni penalti ile. Penalti, wanapata penalti vijana wa Mathare United na moja. Hii itakuwa ni moja kati ya nafasi nzuri sana kwa hawa vijana penalti ana
Moja kwa imani yake.
Bernard Jairo, goalkeeper wa Nai Boys. Makwata John anamtizama goalkeeper amesimama namna gani. Faida sasa itakuwa inabadilika hapa. Sikiliza ile penalti. Vita vya ujasiri hapa, goalkeeper anapangwanisha ule mpira, hatari kwenye lango, lakini mpira unatoka nje tena. Goalkeeper Bernard Jairo anafanya kweli, anafanya kweli, anawasimamisha mashabiki wa Nai Boys. Pangwanisha ule mpira wa John Makwata, asiamini macho yake John Makwata, mchezaji mwenye uzoefu mkubwa, anakosa nafasi, fursa ya watakuja kupiga ile kona. Ni Mathare United, pigwa kona nzuri sana huku, inakuwa namna gani? Goalkeeper tena anafanya mambo yake. Bernard Jairo shika ule mpira vizuri sana, uwanja mzima unalipuka hapa kwa hisia baada ya mchezaji kulishwa kadi nyekundu wa Brian Magari. Ina maana gani? Nafasi zaidi kwa Mathare United, sio pressure kubwa kwenye midfield pale, na lazima wabadili mfumo haraka haraka. Mgongoni anza Mathare United pale kati, andaliwa pasi safi, ajaribu kuchenga, inakataliwa hapa. Nguvu mpya Kinyanjui pembeni kabisa anaandaa pasi nzuri huku goalkeeper anapangwa ni ule mpira Bernard Jairo. United hapa inakuwa ni 2-1 kwa faida kubwa sana ya John Makwata.
Experience.
Makwata John anakuja Masika, anapiga kona nzuri, kichwa kizuri kinajaribu kupigwa hapa, referee anapuliza kipenga, lakini hapana. Bernard Ojairo goalkeeper wa Nai Boys anakwenda juu, ashika ule mpira vizuri bila kupoteza wakati.